Ya mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa mwenyekiti wa ALAT pamoja na wajumbe wake tarehe 11 mwezi wa 8 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya umekuwa ukiendelea kwa awamu mbalimbali. Mnamo mwezi Juni 2021 halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 762.9 kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na pia mwezi wa pili mwaka huu tarehe 25 tupokea kiasi cha milioni 300 kwa ajili ya mwendelezo pia wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini pia tulipokea kiasi cha shilingi milioni 90 fedha kutoka IMF kwa ajili ya mapambano dhidi ya Uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi 3 in 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, majengo ambayo tulikuwa tukiyaendeleza kuyajenga ni kama ilivyoainishwa hapa chini. Kuna nyumba ya watumishi 3 in 1 imekamilika na tulikuwa kwenye utaratibu watumishi waweze kuingia. Lakini nyumba ya 2 in 1 ya kwanza kabisa kule kwenye mstari na yenyewe imeshakamilika, watumishi wameshaingia tayari. Ila tuna nyumba tatu za 2 in 1 ambazo ni za katikati zenye zilikuwa zinaendelea na ukamilishaji ule wa mwisho ili watumishi pia waweze kuingia. Tunazo wodi zetu mbili kama mnavyoziona pale. Moja imeshakamilika na nyingine ilikuwa inakamilishwa kwa ajili ya kufanya pia usafi ili waweze kuhamia. Kimoja wameshahamia tayari wagonjwa, tumeshaanza kutoa huduma humo. Lakini pia tunao jengo la kuhifadhia maiti tumelijenga kule chini na yenyewe ilikuwa kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji ili tuweze kulitumia. Lakini pia tuna jengo hapa ambalo tumesimama mbele yake hapa, ni jengo la wazazi ambalo litakuwa lina wodi mbalimbali kwa ajili ya wazazi wanaofika kabla ya kujifungua, baada ya kujifungua, lakini pia kuna sehemu ya upasuaji humo ndani. Kwa watakuwa wanafanyiwa upasuaji humo ndani kwa ndani na wanapata huduma zote wakiwa humo bila kutoka nje ya jengo hili. Kwa hiyo na yenyewe iko kwenye hatua ya boma kama inavyoonekana. Kwa hiyo kufikia tarehe 30 mwezi wa 6, kati ya kiasi ambacho tulikipokea milioni 700 na milioni 300, tulikuwa tumeshatumia takriban bilioni 1, ambapo kisha kiasi ambacho kimebaki ni milioni 62 tunaendelea kuendelea nazo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wetu. Lakini pia kwenye ile milioni 90 tulikuwa tumeshatumia imeshakwisha. Na pia tulikuwa kuna vifaa ambavyo tulikuwa hatujavilipia pamoja na gharama za ufundi. Kwa hiyo takriban ilikuwa ni milioni 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mradi ambao umejengwa katika eneo hili, tunaona kabisa utakapokamilika utanufaisha. Maana tulikuwa kuna vijiji ambavyo viko pembeni huko, ilikuwa mpaka kupata huduma lazima iende mpaka hospitali yetu ya teule kule DDH. Lakini sasa hivi wanapata huduma kwa karibu. Pamoja na hayo pia naomba nikukaribishe pamoja na timu yako ili muweze kutembelea mradi wetu. Naomba kuwasilisha.
Ndio hiyo imezidi milioni 19.
Imezidi milioni 9.
Amini imezidi milioni 19.
Sasa mnaifanyaje? Lakini mkiandikia wizara itajua, na ikishajua itaona umuhimu wa kuleta hizo fedha, maana ni kidogo sana, itazileta na baadaye mradi utakamilika, utaendelea na kuhudumia wananchi.
Sawa. 50 tunategemea kuzipokea. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo wa jengo hili, la pili pia kujenga wodi ya watoto ambayo hatuna, na jengo la mionzi au tunasema radiology. Maana hapa tuna
Lakini kwa sasa hivi hauna salio lolote kwenye.
ni kama mbili tuseme. Tunatumia force account, tunatumia local fundi. Kuna kipindi unakuta wanategemea mara nyingi walipwe na wenyewe ndio wawezeshe wale ambao wanawasaidia. Kwa hiyo pale ambako kuna kada malipo yamechelewa, mfano kama ile mnakuwa mmefunga mwaka, fundi anakosa labda kuwalipa wale mafundi wengine, kazi za nyingine huwa zinasimama. Na changamoto ya pili ni ile saa ingine tunakuwa tunaagiza vifaa kwa wazabuni na muda wa kufika site unachelewa. Kwa hiyo nao pia wana delay program ya ujenzi wa mradi.
Hiyo nadhani iko ndani ya ucheleweshaji wa fedha kutoka serikali kuu. Lakini kwa hapa Serengeti ni tofauti. Maana yake ni kwamba serikali inaleta fedha kwa wakati. Changamoto hizo zilizopo ni ambazo zinaweza zikarekebika tu ndani ya halmashauri. Kwa namna fulani pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameona ni vema awaletee fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Serengeti. Moja ya halmashauri ambazo hazikuwa na Serengeti, amini hazikuwa na hospitali ni pamoja na Serengeti. Lakini kwa umuhimu huu kwa kweli tunapongeza na tuwaombe tu muendelee. Tunaona hali halisi hata kwa macho, jengo liko vizuri na sisi tutaingia kuangalia. Endeleeni kwenda kwa muda ili wananchi hao ambao ni wa chini, ambao mama kila siku analia nao, wasipate adha, waendelee kupata tiba.
Katika magonjwa mbalimbali yanayojitokeza. Otherwise, nawashukuru, namshukuru mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote na wataalamu wote kwa namna ambavyo mnashirikiana kwenye hususani swala zima la sekta ya afya kwenye majengo haya. Basi niwaombe wajumbe tupite,
Ya moyo wako.
Amina. Amina.
Rais anajitolea na wewe jitolee ufanye kazi kwa uaminifu.
Mm. Amina.
Mungu atakubariki.
Amina. Ndio.
na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungukia miradi.
Ndio, ndio.
Miradi, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana nchini na Serengeti mmeletewa hela nyingi sana.
Ndio.
Sasa leo tunaangalia miradi ya afya na tupongeze tu, kazi inaendelea vizuri.
Ya afya ndio. Ndio.
Ni shauri tu ndogo ndogo hizo ambazo tumezitoa mzizingatie engineer, lakini pia kutokana na tope hili la hapa lazima mzingatie pia namna ya kuanza msingi chini.
Tumezipokea. Mm. Sawa.
Usiendane na hizo beam tu.
Eh.
Kwa mfano kama hii dongo jeusi unaweza ukaanza na mchanga, concrete, alafu baadaye ukaja na mawe na nini, alafu ukaweka beam zako.
Mm. Eh.
Crack haitatokea.
Sawa.
Otherwise tunawapongeza sana uongozi wa halmashauri, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani.
Nashukuru. Mm.
Maana kazi kama hii kupendeza sio kwamba mkurugenzi kafanya mwenyewe au mwenyekiti wa halmashauri na madiwani kafanya wenyewe.
Mm. Eh. Mm.
Ni mshikamano wenu mlionao.
Kabisa.
Otherwise sisi, mimi na kamati yangu ya ALAT mkoa tunaridhika na ujenzi huu na muendelee kwenda na speed ili kusudi kitu ambacho kililengwa wale watu mama wajawazito na watoto pamoja na watumishi wapate mahala pazuri pa kukaa kwa ajili ya kutuhudumia sisi.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Watumishi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunawashukuru sana na kazi njema, kazi iendelee.
Asante. Amina.
Asante sana. Sana wakina mama, ndugu zetu, mganga mkuu ni mama, injinia ni mama, lakini pia afisa mifugo ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo ni mama, Sasa mbona uko mbali?
Afisa elimu yuko wapi?
Ni mama.
Kiukweli tunawapongeza kwa kazi nzuri, hamjamwangusha Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais ni jinsia ya kwenu, maana naye ni mama. Kiukweli mmemtendea haki.
Amina.
Hata mimi najivunia halmashauri yangu ninaye mama, tuko naye vizuri pia.
Mm.
Yuko wapi yeye?
Ni mimi tu. Lazima nimseme.
Ungemweka hapa. Mkurugenzi njoo.
Naye tunakaa naye vizuri na tumekuja kuunga naye, ni mjumbe wa ALAT.
Eh. Ndio.
Mkurugenzi wetu anafanya kazi vizuri na tunashirikiana naye vizuri. Huyu hapa.
Simama pale. Simama pale. Sio simama pale.
Ni mama, ni mkurugenzi kama mlivyo nyie.
Piga picha sasa.
Tunawapongeza sana ndugu zangu.
Amina, amina.
Mradi wa kwanza tu tumeona mko vizuri, otherwise endeleeni kushirikiana.
Amina, amina.
Mungu awabariki.
Amina.